Hali gani mtazamaji wa Redasa Production, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya Redasa Production. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, vingi vinakupita. Leo nipo na watoto wa familia moja wanakwenda kwa jina la Sifaeli, Johni pamoja na George. Lakini katika familia hii ya watoto watatu, wawili kati ya watatu wana ulemavu wa macho, nikimaanisha hawaoni, ambaye ni Sifaeli pamoja na Johni. Lakini kuna ndugu yao ambao ni kakao anakwenda kwa jina la George, ambaye ndio msaada wa ndugu zake ili kuweza kupata chochote kitu katika maisha yao. Tutaenda kuzungumza na wao tuweze kujua ni changamoto zipi wanazozipitia katika maisha yao na vipi wana survive au ni vipi wanapata mahitaji yao katika maisha ya kila siku ili kuweza kupata mkate wao. Vipi?
Sawa.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Unaitwa nani?
Faili.
Sifaeli. Na wewe unaitwa nani?
Joni.
Johni. Na kakao?
George.
Huyu ni mdogo wenu. Na katika familia yenu mpo wangapi?
Tuko watano.
Mpo watano.
Wengine wapo nyumbani wawili.
Na katika hii familia yenu ni wangapi labda wana matatizo ya kutokuona kama nyie wawili?
Si wawili tu.
Nyie wawili tu ndio mmezaliwa, hamna uwezo wa kuona.
Hatu. Ndio.
Na una umri wa miaka mingapi?
Umri ya miaka 18.
18. Na mwenzako hapa una miaka mingapi?
14.
14. Na wewe?
11.
Ndugu mtazamaji, nadhani umeona ni watoto wadogo wana umri mdogo, lakini wana matatizo ya kutokuona, lakini wanahangaika kutafuta riziki yao kila siku. Je, kweli mnaenda shule mnasoma?
Ndio tunasoma shule ya Kitengo, tunafundisha na Mwalimu Kimaro.
Mnafundishwa na Mwalimu Kimaro. Mnasoma ipo wapi hiyo shule?
Kioga.
Ipo Kioga. Ni muda gani ambao sasa mnapata nafasi ya kwenda shuleni? Kama saa hizi nimekutana na nyie, mmetoka kwenye kutafuta riziki, ni muda gani mnapata kwenda darasani?
Leo shule yetu hamna, kwa maana la nne wanafanya mtihani, lakini siku zingine tunaenda shule, siku ambayo shule haipo tunakuja kuomba msaada. Please.
Na wazazi wenu ni wanajishughulisha na shughuli gani
Anafanya kazi ya kulinda.
ya kulinda?
Baba anafanya kazi.
Na mama
Mama hafanyi kazi yoyote.
yeye yuko nyumbani.
Iko nyumbani.
Na huyu ni mdogo wenu ambao ni anawasaidia.
Ndio.
Na mnapokuwa mnapita huko kwenye kutafuta misaada labda kwa watu wengine, mnakutana na maswaibu gani au matatizo gani
Mama sasa gani?
mnapokuwa mnaenda kutafuta misaada? Kwa sababu nyie ni wadogo na amuoni, ni vitu vipi mnakutana navyo?
Tunapata mfano tupata msaada ama hela tunakununua chakula ama mafuta, hela mafuta ya shule ya kujipaka hivi.
Na baba, wazazi wenu kama baba na mama wanawasaidiaje?
Baba anatusaidia tu kununua chakula, na baba akifika mwisho wa mwezi anatununulia chakula au akope chakula za chakula andiko kasi 70,000
Na ni watu gani wengine ambao wanawasaidia nyie katika kwenye kuendesha maisha yenu?
kasi ya ulinzi. Hamna watu wengine, ni huku mjini tu tunasaidiwa, kule mjini tu ndio tunapata watu wa kusaidia, lakini kule hamna watu ambao wanatusaidia.
Barabarani mnavyotembea, naona mnapishana na mapikipiki, magari, na hao ndugu zako hawaoni. Unapata shida gani sana katika barabara?
Hamna.
Ukumbani na labda kukosokoswa na pikipiki, magari,
Hapana.
na watu wanawachukuliaje nyie wakiwaona labda mnapita kuombaomba, wanawachukuliaje?
Anachukua tu vizuri.
Wanawasaidia vizuri?
Ndio.
Ndio.
Ni msaada gani mnataka sasa kwa watazamaji wanayetazama Redasa sasa hivi? Ni msaada gani mlikuwa mnahitaji kutoka kwao?
Nahitaji msaada, mfano tupata nafasi, nahitaji msaada, mfano nijengewe duka kuuza, kufanya biashara ya kuuza.
Mbali na kujengewa biashara, kufanya biashara kwa ulemavu wako utaweza kumudu kweli biashara?
Ndio nitaweza.
Shuleni unavyojifunza kuna vitu vyote unavyofundishwa kuhusiana na kuweza kufanya biashara?
Ndio mwalimu ananionyesha ile, ananiambia ni shilingi ngapi mpaka nikajua ile.
Kwa hiyo sasa hivi ukipewa hela yoyote unaijua.
Ndio, nitajua.
Na mbali na ulemavu wa macho, kuna ulemavu mwingine ambao uko nao katika mwili wako?
Hamna mwingine, ni ya macho tu.
Ni macho tu.
Ndio.
Wewe ni mdogo. Uko darasa la ngapi kwanza?
Hiyo shule haina madarasa.
Haina.
Kwa hiyo ni mnakuwa ni kitengo.
Ndio.
Na unapokuwa unaenda shuleni labda unakuta labda unahitaji labda kwenda uani kujisaidia, kuna mtu wote ambaye anakuwa anawasaidia kuwapeleka?
Tunajua tu mazingira kidogo.
Tunajua mazingira ya shule, lakini kwenda nyumbani hatuwezi kwenda. Tunapelekwa na mdogo wetu shuleni, lakini tufika shuleni mwalimu anatuonyesha mazingira ya shule mpaka tukazoea.
Kwa hiyo mmekremisha ile mazingira ya shuleni.
Uani tunaweza kwenda wenyewe.
Na hamjawahi kukutanaga na kitu chochote ambacho kikawaletea madhara yoyote? Kwa sababu ninavyojua nyie mnatembea umbali mrefu kwenda kutafuta msaada na huku hamuoni. Hamna kitu chochote mnachokutana nacho huko njiani ambacho kinaweza kikawaletea shida? Kwa hiyo mnakuwa mnaenda kwa amani vizuri. Sasa kwa mfano akatokea mtu akahitaji kuwasaidia, labda kama mfadhili akahitaji labda kuwasaidia, mpo tayari labda awachukue manyumbani kwenu kuwapeleka kwake?
Ndio.
Mpo tayari?
Ndio.
Na wazazi wenu hawajawahi kuwakataza labda msiwe mnaenda huko bana mtagongwa na pikipiki kwa sababu nyie hamuoni?
Hapana.
Kwa maana tumewahi kwenda huko mjini. Kuna mama yetu ambaye ametuhitaji huko mjini. Tumewahi kwenda kuja huku mjini. Hiyo kipindi tumeanzia shule, kipindi ambacho tumeanzia shule. Mwalimu akatuambia tunataka tuende KCMC. Tukakawana tumesaliwa na hii ugonjwa, tukaanza shuleni. Mwalimu akasema natakiwa aende KCMC, lakini hela haitapatikana kwa maana 1,200,000 ndio inahitajiwa mpaka serikali ipige budget ya kwenda KCMC. Tukawa tunakuja sisi mjini, tukawa tunakuja tukapata mama mmoja huku mjini. Akatusaidia, akatutafutia mfadhili. Huyo mama akasema nataka niwapeleke nyie KCMC. Tukamwambia mwalimu amesema anataka atupeleke sisi KCMC, labda tusaidie sisi kwa kitu kingine, lakini KCMC hatuwezi kwenda kabla hatujamhusisha mwalimu. Huyo mama akasema mimi siwachaji nyie hela chochote, kwa maana mwalimu amesema mtatoa 50,000 ya kwenda KCMC. Nauli. Wewe mama akasema amtoi nyie chochote, baba yenu hatoi chochote na wapeleka nyie bure. Tukakubali. Wewe mama akaja nyumbani akatupeleka na gari yake KCMC, tukaenda tukafanyia operation, ikasemekana hamtaweza kuona kwa maana ugonjwa ameshakolea kwenye mshipa wa macho. Tukafanyiwa mwaka jana.
Kwa hiyo kumbe tayari jitihada zilishafanyika za kupatiwa matibabu.
Tumefanyiwa matibabu. Huyo mama akasema matibabu hiyo hela matibabu imeshaishia. Huyo mzungu ameshahama ambaye amewasaidia nyie. Huyo mama naye ameenda. Tumeenda kumtafuta huyo mama, hiyo nyumba yake imegongwa na kreda barabara kule Ilboru, kule chini kule Iseke.
Mtazamaji wa Redasa TV, inasikitisha, lakini sasa hakuna namna, ndio hivyo tayari wamekutana na matatizo kama hayo. Ni ndugu wa familia moja na wote hawana uwezo wa kuona na wanahitaji msaada wako wewe kama mwanajamii kuweza kuwasaidia ili kuweza kusukuma gurudumu la maisha yao. Kama walivyosikia wamesema kwamba tayari walishapelekwa hospitali na wakafanyiwa vipimo ili kuangaliwa kama kuna uwezekano wa kuweza kutibiwa na macho yao kupata uwezo wa kuona, lakini kwa wataalamu wamesema kwamba hawataweza kupata uwezo wa kuona. Kama unaweza kuwasaidia, ni watoto wadogo ambao wanahitaji msaada wa jamii, ndugu, familia, unaweza tu ukawasaidia ili kuweza kupata chochote kile kama riziki ya chakula, mavazi na mahitaji mengine madogo madogo ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao, kwa sababu wanasema wenyewe tayari wameshaambiwa kwamba macho yao hayana uwezo wa kupata tena kuona. Na tukiwaona nyie mnakuwa mnasema labda siku wiki nzima mnakuwa mpo shuleni na mnakuwa amwende labda kuzunguka kutafuta riziki, na baba ni mlinzi, lakini na nikiamini kwamba katika familia yenu wale ndugu zenu wengine ni wakubwa wana uwezo, wale ndugu zenu wengine wakubwa wanawasaidia.
Sio wakubwa, wadogo wetu.
Wadogo sana wanasoma la pili.
Kwa hiyo wadogo zenu ni wadogo sana, lakini wao wana uwezo wa kuona.
Wanasoma la pili. Wanaweza kaona.
Na majirani pale mtaani sasa wanawachukuliaje? Hawajawahi kuwaongelesha kitu kibaya chochote?
Hawajawahi kutuongelesha kitu kibaya.
Na mahitaji yote ya familia, wazazi kama nyumba, mashamba wanayo
Mahali kidogo ipo hiyo mahali ya nyumba, si mahali ya nyumba.
ambao mnaishi.
Ndio.
Kwa hiyo hamna shida kwenye masuala ya kusema kuishi.
Mahali ya nyumba tu.
Sasa Sasa embu semeni sasa nyie ni msaada gani sana sana tofauti na yale tuliyokwisha kuongea, ambalo ulisema unataka ukipata pesa utafungua biashara ya duka, lakini najua sasa hivi unasoma, kuna vitu unahitaji katika masomo yako, au kwanza wewe ulikuwa unategemea katika maisha yako, ulikuwa unatamani labda uje kuwa nani?
Natamani kuja kuwa mfano nikifaulu mfano.
Uje kuwa nani?
Natamani niwe daktari mfano au kuwa mwanasheria, ndio hivyo.
Na wewe ulikuwa unatamani uje kuwa nani?
Tamani kuwa mwanajeshi.
Kwa hiyo lakini ndoto zako hata kama huoni bado unatamani kuwa mwanajeshi.
Ndio.
Kwa hiyo utapambana uwe mwanajeshi.
Ndio.
Na wewe utapambana uwe daktari.
Ndio nitapambana kuwa daktari.
Kwa hiyo mnavyosoma mnaweka bidii kweli ili mje kuwa daktari.
Ndio, naweka.
Mtazamaji wa Redasa TV, umetoka kutazama mahojiano niliyofanya na vijana wawili wenye matatizo ya kutokuona, na umepata kujua changamoto wanazozipitia, jinsi wanavyoenda kimaisha. Kama umeguswa na unatamani kuwasaidia, unaweza ukawasaidia kwa kupitia komenti ama mawasiliano kupitia Redasa Production. Pale unaweza ukatu comment kwa kuandika unahitaji kuwasaidia nini, alafu sisi tutakuunganisha nao ili uweze kuwasaidia. Langu jina ni Emmanuel Julius Maise, niliyokuletea mahojiano haya. Nashukuru.